Dhambi. Niliona niingie gharama hii, nifukuzwe kazi, lakini simwache Yesu. Mtu anaona kwamba sasa ningefanya nini na mimi sijui nini kazi hizi, lelele, watoto wananitegemea, baba yule kijijini ananitegemea, kwa hiyo nikaona nikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusu hifadhi, lakini hifadhi hiyo haiji kwetu kirahisi. Kuna gharama ama kuna jinsi ambavyo sisi twapashwa kutendea kazi haki ya ile hifadhi ili iweze kutujilia na kutuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikudanganye tu kwamba kwa sababu umeokoka basi itakuwa hivi, kwa sababu umeokoka basi itakuwa hivi. Tumeona tukiimba namna hiyo zikawa kama hekaya za Abunuwasi, kwa sababu unaona hakuna kitu. Unaambiwa hakuna kitu, wewe mwenyewe unakiri hakuna kitu. Lakini sasa mimi nataka kukufundisha kwamba ingia kwenye matendo. Achana na mambo ya kukirikiri. Mtu anakuambia kariri hii, kariri hii, kariri, acha, ingia kwenye matendo. Nimekuwa nikiwaambia kwamba mjaribu Mungu kwa hili kwa muda kadhaa na utakuja kusema. Ukiingia kwenye matendo ndio utaona udhihirisho na udhahiri wa hayo ambayo tunayoyasema katika hifadhi na mengineo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwambia tukiwa ndani ya Yesu tuko salama, tukiwa ndani ya Yesu tuko salama, na unabambizwa na mapepo kila siku. Ukitoka hapo ukirudi nyumbani usiku, wao wamekuja. Ukitoka kurudi hao wamekuja. Hapana, ingia kwenye matendo. Ingia kwenye matendo ili uweze sasa kuyaona hayo yakitenda kazi katika udhahiri wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asante, asante, asante. Kama unaohitajika sio kwa sababu ya dhambi, kwani tunahifadhiwa kwa sababu ya kukwepeshwa na dhambi. Hapana, tunahifadhiwa kwa sababu ya kuepushwa na ile ufalme wa shetani, kwa sababu usipohifadhiwa na Mungu utahifadhiwa na shetani. Hakuna mtu yuko hewani na kama hutakuwa hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahifadhi mbili tu. Ndio maana wale waliojitiisha kwa shetani unaona wanahifadhiwa vizuri sana sana, na wale walio ukijitiisha sasa wewe vizuri kwa Mungu, nao utahifadhiwa vizuri. Naomba niseme hivi, hili niliweke kama kuongezea katika hii ili uweze kuelewa katika ulimwengu wa roho haya mambo yanafanyaje kazi. Wachawi, watu waliokoka tunawaogopa wachawi kwa sababu wanajibadilisha, wanaruka, sijui wanafanya nini hivi. Na ni kweli tunajua kwamba wanaruka usiku na ungo na mafisi, sijui makorokoro gani na fagio, wanaruka usiku. Ile hali tu ya wao kuwa vile na kufanya hayo na kuyafanya mengine ambayo yanaogopesha, mtu akisikia huyu ni mchawi anapita huko, hawezi kumsogelea. Siku moja tukaenda kutafuta kiwanja, ngoja kwanza ile kae. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo unakuta kwamba yule mchawi unayemuogopa wewe uliokoka, yule amejitiisha kwenye hifadhi yake, ndio maana yuko vile. Sasa wewe ukijitiisha kwenye hifadhi yako kwa jinsi hiyo, kuna zaidi ya hayo. Sijui kama naeleweka. Haina maana kwamba Mungu atakufanya utembee na fagio huko juu ama na ungo. Yeye ana mambo yake.
Niko na Steven.
Usitafute kwenda kutembea na
Niko na Steven.
Haleluya. Pamoja na kwamba Filipo alipelekwa, alihamishwa akapelekwa, akaenda
Lakini hakuwa kwenye ungo.
hakuwa kwenye ungo wala kupanda fisi.
Hao wachawi wameyakopi kwa Mungu.
Ehe, umeona? Kwa hiyo sasa kwa Mungu ni zaidi, ni kwamba tu tumefungwa, tumepigwa upofu na shetani. Nilisema hivi, mimi siku niliangalia hivi nikaona TV imefunguka kwenye ukuta. Tena pale sebuleni kwangu kwenye dirisha. Ndio nilijua kwamba Mungu ni supernatural. Ndio nilielewa. Maana niliona yale yasiyoonekana. TV inafunguka. TV inafunguka dirishani alafu na mtu amekaa kwenye kochi. Kwa hiyo nawaambia uhalisia. Tuhame huko tu. Tuhame huko. Tuitafute ile hifadhi ya Mungu. Lakini ile hifadhi ya Mungu inamtaka Roho Mtakatifu mwenyewe akae huko ndani. Ninakwambia utaona vitu, utafanya vitu ambavyo ni vya mshangao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vya kichawi lakini vya mshangao. Sasa ndio maana nataka kukuambia hili kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vinatendeka, lakini kwa wale waliokaa kwenye hifadhi hiyo.
Na ndio maana shetani sasa amepanda mbegu yake kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu sasa ukidanganywa kwamba mtu anakuambia inakuona wewe mpaka kwenye utumbo wako, sijui babu yako alifanyaje, sijui bibi yako, sijui ni nani, sijui nini. Mtu anafikiri kwamba ni Mungu. Kwa sababu gani? Wanafahamu ya kwamba Mungu pia anafanya hivi. Kwa hiyo wale wanakuwa wamechukua kule kwa shetani, kwa sababu Mungu, utendaji wake wa Mungu hauendi namna hiyo. Japo ni kweli mtu unaweza kuona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hauendi namna hiyo. Kwa hiyo nataka kusema nini katika kusema haya? Itafute hifadhi ya Mungu. Itafute hifadhi ya Mungu. Nikisema kwamba unaitafuta hifadhi ya Mungu ili uweze kuhifadhiwa dhidi ya ufalme wa shetani, ni kwamba hata tone la ufalme wa shetani lisikukaribie. Ndipo sasa pale mtoto unaweza ukaona ile hifadhi ya Mungu na yale yaliyo ya Mungu. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na doa, kwamba sasa hataki hata lile doa moja dogo la ufalme wa shetani ukukute. Sasa hiyo tunatakiwa tuitendee kazi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Yesu ni kuzuri, lakini tutakapokuwa tumepata moyo ufahamu. Kwa hiyo tunahifadhiwa dhidi ya ufalme wa shetani, na sio kwa sababu ya dhambi tu, kwa sababu yako mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa shetani, ambayo kwa kweli tungeyaona, Mungu angefungua macho tukayaona, wewe usingepita hata kwa barabara. Wewe ukitoka hapo unafikiri nje, unafikiri kwamba ni hewa huoni, lakini kuna watu wanatembea. Kuna mapepo mnapishana nao huko barabarani. Ni kwa neema ya Mungu anatutunza na kutuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, uhifadhi ambao tunaizungumzia ya Mungu ni hifadhi inayotuhifadhi na mambo mengi, ama na ufalme wa shetani kwa ujumla, na sio kwenye eneo la dhambi tu. Kuna vitu vingi vinavyotendeka. Sababu kuna wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba hata ulikuwa ufe, unaona, lakini hifadhi yake imekunusuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalipotupa makombora hayakukukuta. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya hifadhi. Sasa hiyo sio dhambi, haya yalikuwa ni maisha yako. Amina. Lakini katika hifadhi ya Mungu, tukizungumzia hifadhi ya Mungu tunazungumzia kwamba ni kwa matakwa yake Mungu na kwa muda wake, katika muhula wake ndio utaondoka duniani. Sio kama unanielewa? Hautauawa. Sawa, watu wengi wanakufa sio kwamba wakati wao umefika, wanakuwa wameuawa. Sasa ninapozungumzia hifadhi ni kwamba nazungumzia yale mapana ya kukuhifadhi wewe, hata kama unakuja tolewa sadaka, hata kama unakuja tolewa kafara, hata kama sijui ulimuudhi mtu akakutupia sijui majini, sijui makorokoro yote yale yanakuwa wewe uko ndani ya hifadhi iliyo salama. Haleluya. Haya. Kwa hiyo usalama wetu uko hapo na neema Mungu itutoshe. Kwa hiyo la pili ni kwamba hifadhi ya Mungu, kwanza ni saa ngapi jamani? Sasa simu yenyewe sijui iko wapi.
Saa 11.
Okay, bado kidogo. La pili ni kwamba hifadhi ya Mungu kwa mwanadamu humhifadhi thamani ya, yani huyu hifadhi ya Mungu kwa mwanadamu huhifadhi thamani ya mwanadamu huyu. Mungu hakuhifadhi wewe kwa sababu unaitwa Charlie, wala hanihifadhi mimi kwa sababu naitwa Helen. Kuna uthamani wangu ambaye ndio thamani yake ndio anaihifadhi. Sijui kama tunaelewana eh? Kwa hiyo tunapozungumzia hifadhi tunazungumzia kile ambacho kinamhusu Mungu mwenyewe, kwamba kuna uungu ndani ya mwanadamu, na hicho ndicho ambacho kinachomfanya Mungu anatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatuhifadhi kwa maana ya anahifadhi uungu wake aliouweka ndani yetu. Kwa yule ambaye hajaokoka, basi kwa yule ambaye ameokoka, kwa sababu kile kilichokuwa kimeibiwa pale mwanzo wakati wa Adamu ndio hicho ambacho tumerejeshewa wakati wa Yesu. Kwa hiyo hifadhi tunayohifadhiwa nayo, anatuhifadhi sio mimi kwa sababu mimi ni mtu, maana angehifadhi kila mtu kama ndio hivyo, lakini kuna kitu anachokihifadhi, kile ambacho kilikufanya wewe ukakubali kuokoka, kwamba ulikubali kurudi kwenye wale ambao mlikuwa hapa, tukijifunza somo la majeraha nilifundisha nikasema wewe ambaye umekubali kurudi kwenye ule mpango wa Mungu wa uumbaji wake. Sasa ule mpango wa Mungu umebeba kusudi la mwanadamu kuishi hapa duniani kwa jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu huyu, akaweka ile pumzi yake ndani ya mwanadamu, akaweka ule uungu wake kupitia hiyo pumzi ndani ya mwanadamu, Ili mwanadamu huyu aweze kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Sasa kwa sababu umekubali kuokoka, ni kwamba wewe umekubali kurudi kwenye ule mpango wa pale bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu anapotuhifadhi, hatuhifadhi kwa sababu umesema umeokoka, hakuhifadhi kwa sababu unajua kuomba sana, wala hakuhifadhi kwa sababu wewe sijui ni askofu mkubwa, archbishop sijui nani. Hahifadhi kwa sababu wewe ni mchungaji, anahifadhi kwa sababu kuna uungu wake ndani yako, kwamba wewe sasa umekubali kwamba kurudi pale mahali ambapo alikukusudia wewe kuwa. Kwa hiyo sasa anaweka ulinzi katika kile kilicho chake ili shetani asirudi mara ya pili kuja kukiiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo halindi kitu chengine, bali kuna uthamani ndani ya mwanadamu ambaye Mungu anaulinda, ndipo tunapopata hifadhi. Tunapata hifadhi ndani yake. Kwa sababu Mungu hakulindi. Eti mwingine anasema, watu wengi wameokoka wanapenda kusema hivi, shetani mbaya sana. Hata na watumishi wa Mungu wengine wanasema shetani mbaya sana, anakuonea wivu na mali zako, ndio maana anakutesa. Shetani anakuonea wivu na mali, anakuoneaje wivu wakati ana magari tele ya kupeana watu? Ana nyumba nzuri nyingi kubwa za kupeana watu. Atakuonea wivu kwa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uongo. Shetani hana wivu na kuna ule uthamani wako ambaye ni ule uungu. Ndio alimfuata Adamu kule bustani ya Eden, alimfuata Hawa kule bustani ya Eden, na ndicho anachokifuata mpaka leo. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba sio shetani anakuonea wivu kwa sababu wewe sijui nini una pesa ama wewe kwa sababu ni mzuri. Shetani hana shida na pesa, hana shida na hivyo vitu vyote, kwa sababu anao fake money nyingi katika currency yote ya ulimwenguni. Ukitaka akupe dola atakupa, si ndio? Anawapaga na watumishi wa Mungu, na wewe Mika usiweke hii yangu. Na bahari yasema haiko kwangu, haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapimwa iwe thamani yake, haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedha luka wala bilauri. Naam, kima cha hekima chapita marijani, yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Basi hekima yatoka wapi? Ni mahali pa ufahamu, na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kusitirika na ndege wa angani. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthamani wako mwanadamu hawezi kupimwa na kitu chochote cha thamani hapa duniani, hata kiwe ni madhahabu, ma diamonds hizo, ma whatever. Hakuna kitu. Vimetajwa vitu vya thamani mahali hapa tumesoma, lakini uthamani wako hauwezi kubebwa ama kupimwa na hicho. Ndio maana uweze kuelewa uthamani wako ni nini. Siku utapata nafasi ya kwenda mbinguni, utavikanyaga hivyo na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hapa duniani unafikiri kwamba hivyo vina thamani zaidi? Havina thamani. Kwamba wewe unapaswa utambue uthamani wako na usipime uthamani wako na kitu kiwacho chochote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivyo ndio utaenda kuvikanyaga kule ukifika. Sasa uelewe kwamba thamani yako ni ya juu. Wewe ni Mungu. Kuweza kuelezea ile hifadhi nao mhifadhi Mungu kule mbinguni. Mungu ambaye hawezi kuguswa na kitu chochote. Mungu ambaye hawezi kushikwa na kitu chochote. Mungu ambaye akikanyaga kuzimu, Yesu Kristo akikanyaga kuzimu, kuzimu kunatetemeka. Hicho ndicho ambacho kinachotakiwa kiwe kwa mwana wa Mungu aliyeokoka. Mwana wa Mungu aliyeokoka. Lakini itafanyika pale utakapotambua. Haleluya. Haleluya. Naitosha. Naitosha kujua thamani yako ni nani. Na Mungu anatushangaa na shetani anatushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka utambue wewe ni Mungu. Jiondoe sasa mimi sikuhubirii kwamba sio injili potofu, nimekusomea kwenye maandiko na nakufafanulia kwamba wewe ni Mungu kwa jinsi gani. Umepewa kutawala hii dunia hii hapa. Amen. Amen.
Umepewa kutawala hapa. Unatawala nini? Unatawala ule ufalme ulioshikilia dunia. Kwa sababu tangu Adamu alipouza ile mamlaka, haki yake ya uzaliwa wa kwanza, akamkabidhi Shetani. Shetani ndio akawa mungu wa dunia hii, akabeba mamlaka ya dunia hii. Yesu Kristo alipokuja kuirudisha ile mamlaka kwa mwanadamu, mwanadamu anapaswa kumtawala shetani anayetawala hapa. Yaani hivi, umshinde. Wewe Frank unaelewa? Unatazama huko ama unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndi miungu, tena ni wana wa yeye aliye juu. Anatutambulisha. Nisikilize hapo, Mungu anatutambulisha kwa shetani kwamba wewe ni Mungu, alafu baba yako ni nani? Ni mimi niliye juu. Shetani akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi baba yangu yuko kule juu. Mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu aliye nini? Aliye hai. Thamani yako iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niseme hii ya mwisho nimalize. Ni saa ngapi sasa? Natamani niseme nina dakika kama 5 hivi niweze kumaliza. Nafikiri nimeenda vizuri hapo kwenye thamani, umeweza kuelewa na ufahamu umeanza kurudi, umeanza kujikusanya, unaanza kurudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Amen. Kuna wakati napataga kichaa, hasira, ile hasira ya kiungu ndani yangu. Unajua, labda niseme hivi, nimalizie hiyo kwa kusema hivi. Ukiitambua thamani yako, hata unapoongea na mtu atatambua kwamba wewe unayo mamlaka. Ndicho ambacho kilichokuwa na mitume. Ndio maana ukifuatilia walikuwa wale wakuu wakiwakamata wanawauliza, ni kwa mamlaka ya nani mnayasema haya? Kwa nini walikuwa wanauliza yale? Kwa sababu ilionekana mamlaka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi natamani kanisa la Kristo liweze kufikia hapo mahali kwamba sikwambii uende ukawe mjeuri, sikwambii uende ukawe na kiburi, sikwambii uende ukafanye fujo kwa watu. Lakini mahali popote utakapotamka na kuzungumza, kila neno litakalotoka katika kinywa chako kiwe kina mamlaka. Sio kama unaelewa? Kiwe kina mamlaka. Iwe na mamlaka. Yaani ukisema kitu watu wasikie na wafanye. Sio kama tuko pamoja? Utakapoitambua thamani yako ndipo utakapoweza kufanya hivyo. Utaondoka kwenye kulalamika na kunung'unika. Utaijua thamani yako, utatoa matamshi yaliyobeba mamlaka. Kwa sababu ile mamlaka inakuwa haitoki kwako, inatoka from above. Na inapotoka kule sasa wewe kwa sababu umetambua, unapotamka neno mbingu iko pamoja nao. Kwa hiyo ile force ya mbingu inasukuma na Roho Mtakatifu anakuwa sasa yuko ndani ya yale maneno. Kwa hiyo lile neno likitoka linatoka na mamlaka. Hata kama ni mahali ukizungumza watu wanakusikiliza. Watu wanafanya nini? Wanakusikiliza. Na mpaka mtu aje akaanza kusema habari zako inabidi ajishauri mara mbili. Si tuko pamoja? Ajishauri mara mbili kabla hajasema. Sio leo kila mahali ukipita ni watu waliokoka wanatajwa, watumishi waliokoka wanatajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakufundisha hayo ukayatendee kazi. Kama kanisa lingekuwa hivyo, nafikiri shetani angepata tabu sana hapa duniani. Ya tatu, nimalize na hiyo. Haya mawili nitakuja kumaliza Ijumaa ijayo, neema Mungu ikitosha. Mwanadamu usipojua thamani yako, ni ngumu kukaa ndani ya hifadhi ya Mungu. Mwanadamu usipoijua thamani yako, ni ngumu kukaa ndani ya hifadhi ya Mungu, na ni rahisi kwa shetani kukuchezea na kukuharibu. Usipoijua thamani yako, ni ngumu kukaa ndani ya hifadhi ya Mungu, kwa sababu katika hifadhi ya Mungu wanakaa watu wanaotambua, wanaojitambua, ambayo tumeshapita kuzungumza kutambua thamani yao na nini na thamani ya Mungu na kadhalika. Alafu mbali na hapo sasa ndipo pale sasa unakaa ndani ya ile hifadhi, kwa sababu watu walio jasiri, Biblia inatuambia katika Waebrania ya kwamba na tukiendee kile kiti cha rehema. Kwa nini? Kwa ujasiri.
Watu walio jasiri ndio wenye uwezo wa kukiendea kile kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakiendea kile kiti kwa sababu umetambua kwamba una haki ya kukiendea. Na haki haiji kwa mtu, wala mtu haitakuja kwa mtu mpaka mtu amefika mahali pa kutambua mamlaka yake na yeye ni nani. Na ukishafika mahali pa kujitambua, ndipo pale sasa unakaa sasa pale kwenye hifadhi vizuri. Unatulia kwenye hifadhi vizuri. Na unapotulia kwenye hifadhi vizuri, shetani hawezi kukuchezea. Sina maana kwamba hatakuja, naomba tu mnielewe. Atakuja. Na bado itakuhitaji uwe na stamina ya kusimama. Maana tunamuona Ayubu, Mungu alijivunia Ayubu. Wewe unafikiri, yani nikizungumzia hii na maanisha kwamba unafika kwenye hatua ya kumpa Mungu nafasi ya kujivuna kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akitafuta kati ya watu waliookoka hapa Kibaha, aseme jamani, kuna Charlie mahali pale. Jamani, kuna Johnson mahali pale. Jamani, kuna Helena mahali pale. Hata wakiwa kwenye mazungumzo yao na shetani, na Tegemeo yuko pia. Hata akiwa kwenye mazungumzo yake na shetani, anamwambia, wakizungumza sana, anamwambia, "Bwana wewe, ukienda pale, wewe jaribu tuingia pale kwa Tegemeo uone kama utaweza." Umeona, anajivunia. Anajivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kufika mahali pa kujivunia kama hajaona kwamba wewe umetambua ile thamani yako, kwa sababu wewe kutambua thamani yako ndio inamtengenezea yeye mazingira sasa ya kujivuna kwa ajili yako. Sasa unaona, ndio maana akakwambia shetani hata acha kuja, atakuja. Na Ayubu ndivyo ilivyokuwa. Ayubu alikaa, Mungu akajivunia yeye sana. Lakini pale pale katika kujivunia, shetani naye alikuwa anapenya penya, anatafuta. Alikuwa anautafuta mlango. Ndio maana Biblia inasema jionaye amesimama na afanye nini? Angalia asianguke. Kwamba sio kwamba angalia asianguke, kwa sababu anajua shetani kusimama kwako, shetani bado yuko pale anazunguka. Na ndivyo alivyofanya pale kwa Ayubu, amepita, amepita, amepita. Mungu akamwambia, we unatafuta nini hapo? Ndio akasema, wakaongea, ndio mwisho wa kuisha. Akasema tumjaribu hivi, mjaribu hivi, mjaribu hivi. Ayubu akashinda yale yote ya mwanzo, mpaka na mke wake pia hakutaka kumsikiliza, lakini shetani akabadilisha mbinu na akampata, akamkamata. Kwa hiyo tunafika mahali pa kujitambua kwetu na kuijua thamani yetu ili Mungu aweze kujivunia. Anajivunia sisi wakati tunapokuwa tumekaa ndani ya ile hifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natamani Mungu aweze kujivunia kwa ajili ya watoto ambao walioko mahali hapa, watu wa kanisa hili. Hata akifika mahali aseme kwamba jamani, hey, kuna watoto wangu mahali fulani. Haleluya. Ili naye shetani apate kazi. Sio kwamba hatakuja, lakini apate kazi ya ziada ya kukutafuta wewe na kukuingia. Sio kwamba akifanya tu hivi shwa wewe huyo, akifanya shwa wewe huko. Mwache apande treni, apande na basi, apande ndege, apande magari yote, lakini bado ashindwe kukufikia. Mpaka by the time akija kukufikia awe yuko hoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kusema ni kitu gani? Tufike mahali pa kumpa Mungu nafasi ya kujivuna kwa ajili yetu. Hicho ni kitu ambacho Mungu anakitamani sana kukiona kwa watoto wake, na anatamani sana itokee, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba mshtaki wetu shetani kama simba angurumaye ndio huyo anayepenya kila siku, kwa sababu kila siku iitwapo leo na kila saa na kila dakika, unapojifanya kwamba unaenda mbele za Mungu, ama unapojifanya kwamba sijui unanena nini kwa ajili ya Mungu, ama unafanya nini kwa ajili ya Mungu, nataka nikupe tahadhari kuu, utambue kwamba shetani yuko, na unapofanya vile leo umeingia kwenye maombi, malaika anataka kusikiliza, shetani anasema wewe unamsikiliza nani? Huyu mshtaka na mashtaka yako sasa hivi ndio anainuka akisema vile. Sasa hiyo inakuwa haipendezi kwetu sisi kama wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hawezi kujivunia kwa sababu tunamtia aibu mbele ya shetani. Hivi hamuoni hiyo kama ni aibu? Wewe mtu uliokoka, hauoni kama ni aibu kwa Mungu? Wakati ambapo shetani ambaye anatambulika kama mshtaki wetu, kila itwapo leo, kila saa, yeye yuko pale mbele anasema huyu, angalia, huyu ni wa kwangu, angalia. Na nilishakwambia nikawaambia, hiyo sifikiri kwamba nawatania. Musa aliyafanya yote yale, lakini maiti yake ilibidi ing'ang'aniwe kwa sababu Mungu ni wa haki na hakuna kitu ambacho kinafutika. Niliwaambia hakuna hewa katika ulimwengu wa roho, hakuna hewa. Kwa hiyo kile ambacho Musa alifanya mpaka Mungu akakasirika akamuondoa duniani, shetani alisimama nacho kama bango.
Akasimama nacho akisubiri huyu anaenda wapi. Na alipoona tu malaika huyo ameachiliwa kwenda, malaika huyo wewe unampeleka wapi huyo? Ni wa kwetu, ni wa malaika akawa hana nguvu mpaka ndio alipoanza yeye Bwana akukemee, Bwana akazuia, ndipo wakamchukua Musa. Sasa yule ni Musa na tunamsoma hapa kwenye kitabu. Sasa wewe jilinganishe naye. Mungu anaweza kweli kujivunia wewe? Mungu alikuwa anajivunia Musa. Musa aliyefanya kazi nzito ile, ametoa jeshi la taifa la Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao, kwenye miungu ile yote 10 ambayo ilikuwa inatawala na kumiliki pale mahali. Mungu akaweza kumtumia Musa na akawatoa pale na akawapitisha kote kule alikuwa apitisha, lakini akafika mahali akafanya kitu kidogo akaharibu. Lakini Musa alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa ni wa kujivunia, na alijivunia pamoja na kwamba alikuwa na madhaifu. Sasa wewe una nini ambacho Mungu anaweza kujivunia? Mimi natamani Mungu aweze kujivuna kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa Mungu aweze kujivuna kwa ajili yake, kwamba utakapokuwa unaingia kwenye maombi, utakapokuwa unataka kufanya kitu, utakapokuwa hata unasema, hata kama unamshuhudia mtu, shetani asisimame akasema na wewe unasema nini? Wewe hujawahi kufanya kitu ama kusema habari za Yesu ukajikuta unakosa ujasiri. Wewe unafikiri ujasiri unakosekana na nini? Kuna mashtaka. Inawezekana wewe huyajui, lakini yapo. Ndio anaondoa ujasiri. Si nimesema hapa habari ya ujasiri? Kuna mashtaka ndio yanakuondolea ule ujasiri. Na hata leo ndio maana nasema hata watumishi wa Mungu siku hizi hawawezi kusema habari ya dhambi kwa sababu wana mashtaka yao dhidi ya hiyo. Sasa hawawezi kwa sababu hakuna ujasiri katika kusema hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Mimi natamani Mungu ajivunie sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayekaa katika nyumba hii, wewe unayetembelea katika hema hii, Mungu afike mahali ajivunie wewe. Hata ukipita mahali ukiwa kule mtaani, akitaka kusema na mtoto wangu mahali fulani, iwe ni wewe. Haleluya. Katikati ya waovu akitaka kusema jamani, pale pana uovu lakini mtoto wangu yuko pale, iwe ni wewe. Haleluya. Oh, tusimame. Haleluya.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana.
Jina lako linatosha.
Jina lako linatosha.
Linatosha.
Jina lako linatosha. Kila mtu ataomba. Tumejifunza kuhusiana na kumhifadhi Roho Mtakatifu ndani yetu ili tupate hifadhi. Sasa unajijua wewe, mimi sikujui. Roho Mtakatifu ni shahidi na shuhuda katika nafsi yako. Sema naye umwambie, kama amekaa basi mwambie akae sawa sawa, kwamba umefanya maamuzi, na kama alikuwa ametoka nje, basi tutaingia katika maombi haya ambayo nitayaongoza, yatakuwa ni ya ukiri, sote tutayasema, alafu baadaye ndio kila mmoja atamwambia kivyake kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, umesema nami jioni ya leo, nami Bwana nimeitambua nafsi yangu Ninakusihi Bwana Yesu, mahali popote ambapo nimekukosea katika kunena kwangu, katika kuwaza kwangu, katika kutenda kwangu, Bwana Yesu, yamkini nimesahau, ninaomba Bwana ukanisamehe, ukanirehemu kwa rehema zako, ukanifadhili kwa fadhili zako kuu. Niko mbele zako, natamani kuona uweza wako ukitenda kazi ndani yangu. Natamani kuona nguvu zako zikitenda kazi ndani yangu. Saa hii niko mbele zako, ninakupa nafasi hiyo. Naomba ukachukue nafasi yako ndani yangu, ukapate hifadhi ndani yangu kuanzia leo, saa hii na dakika hii. Ukawe kiongozi kwangu, ukawe mwalimu wangu, ukawe msaidizi wangu, ukawe mshauri wangu na ukawe mfariji wangu. Najikabidhi mikononi mwako kama neno lako linavyosema katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 kwamba hao waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ninakupa sasa nafsi yangu, naomba ukaniongoze ili nikakae katika nafasi yangu ya uwana. Niko mbele zako, najitiisha sasa katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Sasa sema naye Roho Mtakatifu kwa jinsi unavyotaka kutoka kwake, akae ndani yako, afanye nini, aishije na wewe, unamtaka afanye nini ndani yako unapoona mashambulizi yanakujia, afanye nini ndani yako wakati adui anakufuatilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tuko mbele zako, watoto wako ambaye Bwana umetufundisha jioni ya leo. Umesema nasi kwa lugha iliyo nyepesi, nasi tumekusikia tukakuelewa. Roho Mtakatifu, hata saa hii na wakati huu tena, Mfalme, tuko mbele zako, tunatamani kuona kazi zako zikitenda kazi kwetu, tunatamani kuona matunda yako yakitenda kazi ndani yetu, tunatamani kuona nguvu na uweza wako kutenda kazi ndani yetu. Basi Bwana Yesu, ninakusihi kwa rehema zako ukamwachilie sasa Roho wako Mtakatifu akaweze kutenda na kufurika ndani yetu katika yale apendayo kuyafanya ndani yetu, maana tumejikabidhi kwake na kujiachilia kwake. Sasa na wakati huu, Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate hifadhi ndani yangu ya kukaa, ili ukanihifadhi Bwana, ili nikapate hifadhi ya kiungu kutoka kwako, ili nikapate hifadhi na utendaji wako Bwana ulio mkuu ukapate kuonekana na kudhihirika kwangu. Kanionyeshe yale ambayo Bwana yamefichwa kwangu, yale yaliyofichwa sirini Bwana, ukapate kuyafunua kwangu kwa utukufu wako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tunatamani kuona neema yako na rehema zako zikionekana kwetu. Bwana Yesu, ninaomba katika ule uungu ambaye Bwana uliweka ndani yetu, Roho Mtakatifu ukatuhifadhi katika huo, ukatuhifadhi, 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 ukatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Iliyo thamani yetu Bwana, ukatuhifadhi, asipate nafasi ya kutuharibu, bali Bwana na ukuu wako ukazidi kuonekana kwetu, ukazidi kuthibitika kwetu, unapotuweka katika hifadhi yako, unapotutunza katika hifadhi yako. Tujalie neema ya kuitunza hifadhi hii, tukakae kuyaishi mapenzi yako, tukakae kuishi katika kupendeza wewe Mfalme. Baba yangu na Mungu wangu, ninakusihi kwa rehema zako Bwana ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Amen. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Niko mbele zako Baba kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa. Umesema nasi kwa lugha iliyo nyepesi na tumesikia Mfalme. Umesema nasi na ukatukumbusha ya kuweza kutambua sisi ni wakina nani. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi neema yako Bwana na ikatutoshe, ikatuwezeshe jinsi ya kuishi mbele zako, ili Bwana uthamani wetu ukachuja, bali Bwana tukapate kukaa katika kupendeza wewe, na kila mahali tutakapoja hiyo mishale na kuibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kuitupa kuzimu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, neema yako Bwana ikatuwezeshe kusimama, ikatuwezeshe kusimama kwa ujasiri, ikatuwezeshe kusimama ili kuweza kumshinda yule adui shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatupe nguvu za kuweza kusimama, ukatupe nguvu za kuweza kushinda katika maisha haya. Tunatamani kukuona ukitutetea, maana peke yetu hatuwezi.
Kwa akili zetu hatuwezi, ni kwako wewe Roho Mtakatifu tunaweza. Maana ulimwambia Zerubabeli ya kwamba si kwa uweza wake wala sio kwa nguvu zake, bali ni kwa Roho wako, asema Bwana. Nasi Baba, kwa jinsi hiyo twaja kwako Bwana, twaja mbele zako Bwana, kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe, akatusaidie, akatutetee, akatupiganie kwa uweza wake mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali popote ambapo mishale ya adui itakapolengwa kwa ajili yetu, itakapotupwa kwa ajili yetu, itakapoelekezwa kwetu, Baba ukatupe kuishinda, ukatupe kuikwepa. Roho Mtakatifu ukatusaidie, ukatuondoe panapo mashaka, ukatuondoe panapo pabaya, ukatuondoe panapo uovu, ukatupishe mbali na kila aina ya uovu wa adui, ukatuepusha na marafiki wabaya, ukatuepusha na kila tendo baya, ukatuepusha na kila tendo ovu, ukatuepusha na kila njia mbaya, ukatuepusha na kila njia zilizo za uovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukakae mbele zako kwa uaminifu na kwa ukuu wako Baba, ukapate kujitukuza katika maisha yetu, ili maisha yetu yakapate kuonyesha ule uthamani utokao kwako, na Bwana ukapate kujitukuza katika maisha yetu na ukajivunie sisi Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mahali popote Bwana tutakapopita, neema yako ikatuwezeshe Bwana kusimama kwa ujasiri, ili Bwana ukapate kujivuna katika maisha yetu. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukisihi rehema zako zikawe pamoja nasi. Kila nafsi iliyosikia neno lako jioni ya leo, naomba Roho Mtakatifu kamwezeshe kutendea kazi. Naomba Roho Mtakatifu kamwezeshe kusimama, ili Bwana tukaweze kurudi katika nafasi zetu, tukaweze kusimama katika nafasi zetu, ili Bwana ukajichukulia utukufu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Kimshangilia Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nakuomba usimame juu pale pale ulipo, twende tukairisha ibada yetu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu uliye juu, jioni ya leo Bwana, ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Asante Bwana kwa sababu tangu tumeingia hapa tumeona uwepo wako katika sifa, tumekuona Mungu wetu, lakini pia hata vile tumekuja kusikia neno lako bado tumeona ukituponya na kututoa katika maangamizi yetu, kwa sababu unasema Bwana unapolituma neno lako mbele yetu ni kwa sababu unataka kututoa katika maangamizi yetu na kutuponya. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limetoka kwa kinywa cha mtumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu halitakuwa bure kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Nami nasimama kinyume na yule mharibu ambaye analinyakua lile neno na kulitoa ndani yetu ili kwamba lisizae matunda na kutubadilisha, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na hizo roho ambazo zinaweza kuiba neno la Bwana ndani ya watu hawa, kwa jina la Yesu ninazihukumu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaachilia neema yako sasa juu yetu, lile neno ambalo tumesikia Bwana ndani kwetu pakawe kama udongo mzuri, na likaingie na likaote na likatoe matunda katika jina la Yesu. Na kushukuru pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu wetu amesema na sisi. Bwana, endelea kuachilia neema juu yake, endelea kuachilia mafunuo mbalimbali, ili kwamba Bwana tukapate kupona, ili kwamba Bwana tukapate kukua, ili kwamba Bwana utu wetu wa ndani ukapate kunenepa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Asante Bwana Yesu, hata tunapoondoka kutoka mahali hapa kuelekea majumbani mwetu, tunaendelea kujiachilia mikononi mwako Yesu. Bwana, akili zetu, fahamu zetu, mioyo yetu, nafsi zetu tunaachilia mbele zako Bwana. Hata tunapofika katika nyumba zetu, wengine wanaenda makazini kwao, Mungu, ninaomba neema yako ikatembee na wao katika jina la Yesu Kristo. Lile wingu ambalo Bwana wetu lilitembea na wana wa Israeli likatembea na watu wako wanapoondoka kutoka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na umesema kila zitakapo kanyaga nyayo za miguu yetu mahali hapo Bwana umetupa na tutatawala. Maanake kama kuna ufalme wa giza utakaa chini, alafu sisi tutakuwa juu. Watoto wako wanapoondoka kutoka mahali hapa, wanapofika katika nyumba zao Bwana, falme za giza zikadondoke. Wanapofika katika kazi zao, Mungu wetu, ufalme wa giza ukakae chini, wao wakatawale katika jina la Yesu. Ninakubariki Bwana na kutukuza kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa sababu utaendelea kutuatamia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi.
Yes, mshangilie Bwana wakati unaenda na amani ya Bwana.